Namba 3, neno
The
la Mungu linayatambua mawazo ya mioyo yetu.
word of God identifies the thoughts of our hearts. The word of God
Neno la Mungu lina nguvu ya kutambua mawazo ya mioyo yetu.
has the power to determine the thoughts of our hearts.
Kitabu cha Waebrania 4:12 ambacho tumekisoma,
The book of Hebrews, chapter 4, verse 12.
lakini naomba tusome kitabu cha Matendo ya Mitume
The book of Acts,
mlango wa 14
chapter 14,
mstari wa 9.
verse 9.
Matendo ya Mitume 14:9, na Biblia inasema mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
Ndio.
Mstari wa 10 nasema akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Mstari wa 11 anasema na makutano walipoona aliyoyafanya Paulo wakapaza sauti zao.
Hebu soma tena mstari wa 9. 14:9.
Biblia inasema mtu huyo alimsikia Paulo
Alimsikia Paulo akiwa
He heard Paul say,
halafu kilichotokea?
alimsikia Paulo akinena, ambaye akamkazia macho na kuona.
Hebu ngoja Martha. Watu wote tumefika pale.
Amen.
Amen.
Hebu tusome wote. 1 2 3.
Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena.
Alipokuwa akinena,
Alikuwa ananena nini?
What did he speak?
Alikuwa ananena nini?
What did he speak?
Sinaongea na kanisa.
I'm speaking to the church.
Alikuwa anaongea neno, si ndio? Okay.
I'm speaking of the word.
Alipomsikia akinena, nini kilitokea?
When he heard his, what happened?
ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
1 2 3, tusome tena.
Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena,
Alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona kuwa ana imani ya kuponywa.
Aliona kutokea wapi?
What did he see?
Alitumia nini kuona Paulo?
What did he use to see?
Alitumia kitu gani kuona?
What did he use to see?
Neno. Neno ndio lililomuonyesha Paulo kwamba huyu mtu ana imani ya kuponywa.
The word. The word is the one that revealed that this person has faith to be healed.
Kwa hiyo neno lina uwezo wa kuyatambua mawazo.
The word has the capability of knowing the thoughts.
Amen.
Ninapokuangalia najua una imani ya kuponywa.
When I look and see, I see that you have faith of being healed.
Na Paulo akasema inuka uende.
I said, wake up and go.
Paulo hakuwa na imani ya kuponywa. Yule mgonjwa ndiye alikuwa na imani ya kuponywa.
Paul did not have the
Yes.
Paulo aliunganisha nguvu ya neno alionayo na imani aliyoiona kwa mgonjwa.
victim had faith of being healed. Paul joined the power of the victim and the faith he had seen to the victim or the patients.
Hallelujah.
Kwa hiyo ukisema wakati mwingine kwamba hapa hapana upako, sio kweli hapa hapana upako, ila wewe unatakiwa kuunganisha ndio hauna kiwango cha imani
When you say that sometimes does not have anointing, you are the one who is supposed to join. You do not have the
Yes.
kulingana na neno
level of faith
Hallelujah.
linalosema kwenye hiyo madhabahu.
according to the word that is said on that altar.
Kwa hiyo huwezi pokea unachokusudiwa kupokea
You will not receive what you intended
Yes.
kwa sababu kiwango cha imani yako hakifanyi upokee unachopaswa kupokea, japokuwa neno lina nguvu ya kuonyesha wazo,
to receive because the level of faith, it does not make you receive what you're supposed to receive. But the word
Yes.
lakini kama wazo lako usipoliunganisha na madhabahu
power to show you. The thoughts are
Yes.
haliwezi kukuzalia
important.
Hallelujah.
kinachopaswa kukuzalia.
Yes.
Lazima wazo ulilonalo liunganishwe na neno la madhabahu ndipo liweze kuzalisha kile ambacho kinapaswa kuzaliwa.
Supposed to the thoughts you have should be connected to the word of the altar for it to produce what is supposed to be produced.
Haleluya, haleluya,
Amen.
Praise the Lord.
haleluya.
Praise the Lord.
Kanisa, naongea na mtu, umekuja na jambo asubuhi ya leo, ni sawa, kubwa namna gani ni sawa, lakini unganisha kiwango chako cha imani na neno linalotamkwa kwenye madhabahu, alafu mtumishi wa Mungu aseme pokea, na wewe
Am I speaking to someone? You come with something this morning. Join your level of faith to the word that is spoken the altar. Then the minister of God say receive, and you
Yes.
utainuka na kwenda kwenye kile unachokikabili
for you to stand up and go to something
Amen.
kwa sababu ya nguvu ya neno linalofanya kazi ndani
that you go against because of the power of the word of God working
Hallelujah.
yako na ndani ya mtumishi wa Bwana.
inside you and inside the minister of God.
Amen.
Haleluya,
Praise the Lord.
Amen.
haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Tumeanza 25.
Yes.
We started 2025.
25 unakaliwa na wababe.
Hallelujah.
25 unakaliwa na wababe
2025.
Amen.
wenye kujua
Mm.
The ones who know
neno linasema nini.
Uh-huh.
what the word says.
Kama hujui neno linasema nini,
If you don't know the word
Yes.
utakuwa mtumwa wa watu wanaojua neno linasema nini.
says, you be a slave of the people who know the word.
Lakini kama unajua neno linasema nini, ni
If you know the word, what it says,
Uh-huh.
uhakika kabisa wakati dunia inaelekea huku unasema,
Yes.
when the world is going,
Mungu ameniambia nielekee huku,
Yes.
God told me to go this direction,
na nina uhakika na wala
Uh-huh.
and I'm sure that
sioni shaka, najua baada ya muda mtaungana na mimi.
Yes.
Kwa hiyo nyie nendeni mnakwenda, lakini nina uhakika mahali
for some time they will join me. And you go and go.
Yes.
ambapo Biblia imenielekeza.
Tell me to go.
Hallelujah.
Watu ambao wako tayari kutia pamba masikioni, kwenye masikio ya kawaida, ili wasisikie kelele za dunia,
The people who are ready to put earbuds in their ears,
Aha.
maana kelele ni nyingi, vilio ni vingi.
Aha. Aha.
many cries,
Watumishi wa Mungu bado hatujaona.
Aha.
have not seen.
Vitu ni vingi, makelele yanaenda kuwa mengi,
There are many things
Kweli.
they are going to be many noise.
lakini mwenye nguvu ya neno la Mungu peke yake ndio ataweza kusustain
The one with the power of the word of God, the one who's going to sustain
Yes.
2025,
2025,
Hallelujah.
ndio ataweza kuongoza 2025.
is the one who's going to live 2025.
Kwa nini? Nguvu ya neno itakuwa ina operate kutokea ndani yao.
The power of the God will be operating from
Hallelujah.
Oh, ninaongea na mtu hapa,
inside. I'm talking to someone.
Amen.
I'm saying that the power of the God will be operating from inside, because this power is waiting for people
nasema nguvu ya neno itakuwa ina operate kutokea ndani yao, kwa sababu hii nguvu inasubiri watu ili ijidhihirishe.
Amen.
for it to reveal.
Na huyo mtu ni mimi na wewe.
And the person
Amen.
Huyo mtu ni mimi na wewe.
is you and I.
Yes.
And the person is you and I.
Huyo mtu ni mimi na wewe.
Amen.
Huyo mtu ni mimi na wewe, ambao 25
Amen.
And one that 2025 are going to reveal.
tunadhihirisha nguvu ya neno. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unajua ni kiu ya mbingu.
Yes.
The thirst of the heavens,
Kanisa sasa hivi
Mm-hmm.
the church
liwe kanisa la Matendo ya Mitume. Ni
should be the church
Hallelujah.
kiu ya mbingu.
Mm.
of the acts of
Kama ni msomaji Biblia utakuwa unaelewa.
the person reading the Bible should understand.
Ni kiu ya mbingu.
Yes.
The thirst of the heavens,
Kanisa sasa hivi
Yes.
the church should be the church.
liwe kanisa la Matendo ya Mitume.
Hallelujah.
Kanisa ambalo mambo magumu ya nje
Mm. Uh-huh.
The difficult things from outside will be
yataletwa kanisani na kanisa
Uh-huh.
brought to the church,
litakata hayo mambo.
Uh-huh.
and the
Uh-huh.
Kanisa litatoa majibu ya hayo
church will do things.
Uh-huh.
mambo.
The church to bring results
Kanisa litajibu kile ambacho
Yes.
and the church
dunia inakosa.
Mm.
the word.
Anaongea na mtu.
Hallelujah.
Na hilo kanisa sio kanisa jingine, ni mimi na wewe tunayetembea na nguvu ya
I'm talking to someone. That church is not the other church. You and
Hallelujah.
neno la Bwana.
I who walk the word of God.
Yes.
Haleluya, haleluya,
Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Ninao watu ndani ya nyumba,
We have people inside the house.
Amen.
ninao washirika humu ndani ya nyumba,
We have people inside.
Hallelujah.
au wametekewa na kuondoka.
Or they're taken.
Mm-mm.
Kuna jambo moja nimeliambia hivi, sikia,
Mm.
Listen.
unitishi kwa kuwepo kwako.
Mm-hmm.
It not make fear.
Na mimi nafanya mazoezi,
Ah.
I'm doing exercises.
si naendaga kwenye mazoezi
Uh-huh.
I'm doing exercises.
na mimi nafanya mazoezi.
Yes.
And I am doing exercises.
Nasema tena kwa kuwepo kwako hapa unaninoa, ujue tu kwamba uko hapa kuninoa.
For the existence of the me. You have said sharpen me.
Kwa hiyo mimi wala sikuogopi wewe.
I'm not afraid of you.
Wewe endelea kukaa, lakini tafuta staili ya kukaa,
Just sit.
Mm-hmm.
kwa sababu najua neno moja,
And the style of sitting.
Ah.
Bwana ameniahidi,
Because in one word, the God has promised me.
Uh-huh.
The
ameniahidi,
Uh-huh.
God promised me.
ameniahidi.
The God
Yes.
Na hicho alichoniahidi hakumwambia mwanadamu,
promised me. And what is promised me, He never told anyone.
Ah.
He told me
aliniambia mimi, na mimi
Yes.
myself.
nina uhakika
Uh-huh.
And I know that.
na kile alichoniahidi.
I am sure.
Kwa hiyo wewe twende kazi,
So just
Yes.
twende kazi tu.
continue.
Uh-huh.
Unajua shetani ni kama nyoka vile, utagonga kichwa, kamkia bado katakuwa kanacheza.
Ah. Mm. Mm. Mm.
The tail will remain.
Mm. Mm.
Kwani kamkia kakicheza kana kusumbua nini?
Hapana.
If the tail shakes,
Sikaendelea kucheza.
Mm.
let it shake.
Lakini kichwa ufanyaje?
But the head is already dead.
Yes.
Ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe na neno la Mungu.
You should have the
Hallelujah.
Sio kwamba hayatakuja ya kutuogopesha,
word of God.
Mm-mm.
yatakuwepo hapa.
Yes.
It will be there.
Na kila ukiamka kitandani ukifumbua macho ili hapa.
And if you wake up and open your eyes, it's here.
Wewe ukiamka tu, oh, kumbe bado upo.
Mm.
Sawa, endelea na mimi ndio naendelea kukaza msuli wangu.
Or you're here. Continue and I'll continue.
Yes.
Ninajua neno moja Bwana aliloniahidia.
I know one word that God is written.
Hichi ndicho ninachokijua.
And this is what I only know.
Yes.
Watumishi wa Mungu, ili nguvu ifanye kazi,
Ministers of God,
Yes.
for this power to do work,
lazima uwe na gume gume. Usipokuwa gume gume,
Mm.
ukiwa mlenda mlenda au bamia iliyochemshwa, kila mahali unageuzwa,
Mm-hmm.
every time you turned,
watakupeleka na kusikofaa.
Mm.
they will take you to where you're not
Kuwa gume gume,
Amen.
supposed to go.
kwa sababu una uhakika na kitu unachokisema.
Yes.
Amen.
Amua kuishi mbingu ilichokisema, sio watu wanachokisema.
Decide to live what the heavens have said, not what people say.
Uh-uh.
Hata kama wakikukalisha chini,
Even if they have you sit
Yes.
wakaachilia wanaoyaachilia,
down and leave
Uh-huh.
na wanaoyaachilia jamani.
things that they have lived.
Hey.
Wakishamaliza kuachilia yote, unaambia asante, nimesikia maamuzi yako juu yangu.
After unleashing everything, you say that thank you, I've heard your decisions unto me.
Yes.
Nenda kwenye chumba chako na wewe kaweke hukumu ya maneno yaliyosema, kaweke
Go into your room, go put judgment of the words that are said.
Hallelujah.
hukumu.
Go put
Yes.
Sababu Biblia inatuambia tutahukumu kwa hilo neno
judgments. Go judge is the word
Mm.
tunalohubiriwa nalo.
that we
Yes.
Naweka hukumu kile ambacho mbingu imesema juu ya hayo.
preach through. Go judge
Hallelujah.
what the heavens have said
Naongea na mtu,
Hallelujah.
through those.
tusalimiane hewani. Mwambie mwenzio Bwana asifiwe.
Amen.
Tell your neighbor, praise the Lord.
Amen.
Mwambie mwenzio Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, praise the Lord.
Mwambie unamuelewa mhubiri au anarukaruka tu kama popcorn hapo mbele.
Do you understand the preacher who is jumping there as popcorn?
Tunakuelewa.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord, church.
Amen.
Neno lina uwezo wa kuyatambua mawazo.
Hallelujah.
Usipate shida.
Mm.
Ukitaka kujua nini mtu anawaza,
If you want to know
Mm-hmm.
nenda kwenye neno.
what a person thinks,
Yes.
Chukua neno la Mungu,
Mm.
take the word of God.
lifanye kama kioo.
Mm.
Mwambie Mungu, nipe kuona anawaza nini juu ya plani tulizopanga,
Give me to see
Yes.
into the plans we planned.
anawaza nini
What do they
Mm.
juu ya uzao tulio nao, anawaza nini juu ya mipango tuliyopanga.
think? What do they think? On the plans we have.
Alafu utashangaa Mungu anakuletea wazo lililoko moyoni mwake kabla
And they see that God give you plan that is in his heart.
Mm.
hajasema.
Mm.
Wewe jua tu ni neno lime. Sasa
If it's brought, when it's brought, close your
ukiletewa, funga bakuli lako, Waswahili wanasema.
Amen.
mouth.
Usiwe mwepesi. Najua unachowaza.
You should not be easy to speak.
Najua unachowaza.
You should not be easy to speak what you
Uh-huh.
Ukisema umekwisha,
think.
Yes.
When you say you're over.
kwa sababu wanajeshi huwa hawasemi silaha wanazotumia.
Amen.
The soldiers don't say the weapons they use,
Hata kama mko kambi moja,
Uh-huh.
even if you're in the same
hata kama mko kambi moja,
Mm.
place.
silaha huwa inatunzwa na mwenye silaha.
Yes.
Silaha haitunzwi na kikundi.
The weapon is stored by the, it's not stayed by
Yes.
Naongopa?
the,
Kweli.
Naongopa?
Kweli.
Kila mtu anakabidhiwa silaha yake kambini.
am I lying? Everyone is
Amen.
Na ukirudi utaulizwa silaha uliyopewa.
given his weapon, and when you come back, you'll be
Mm.
Ukifia kambini watakusaidia wenzio kubeba.
asked the weapon you're given.
Na hiyo na yenyewe ni silaha uliopewa na Roho wa Bwana.
And this is also a weapon you're given by
Hallelujah.
Tunza silaha yako.
the Holy Spirit.
Amen.
Jiambie kwamba nitaitumia tena.
Tell yourself, I'll use it again.
Yes.
Safisha, weka pembeni.
Amen.
Clean it, put it.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Kimoja cha mwisho, kimoja cha mwisho.
One last thing.
Kimoja cha mwisho.
One last thing.
Kimoja cha mwisho.
One last thing.
Neno la Mungu ni upanga
The word of God is a sword
ambao Mungu ametupa ili kumpiga shetani ama kumpinga shetani.
that God has given us to defeat the devil.
Nimeshasema vingapi? Hichi ni cha ngapi?
I've said amen. This is the fourth.
Cha nne. Neno la Mungu ni upanga. Afadhali wewe uko vizuri na mimi.
The word of God is the sword.
Neno la Mungu ni upanga ambao Mungu ametupa ili kumpinga shetani.
The word of God is a sword that God has given us for us to defeat the devil.
Kitabu cha Waefeso
The book of Ephesians, chapter 6, verse 17.
6:17, Ufunuo 19 13, 15,
Revelation, chapter 19, 13 to 15.
Luka 1 mpaka 10, Luka 4 1 mpaka 11.
Luke, verse 1, 1 to 11.
Narudia.
I'm repeating.
Efeso 6:17,
Ephesians 6:17, Revelations
Ufunuo 19 mstari wa 15, wa 13 na wa 15,
19, verse 15, 13 to 15.
na kitabu cha Luka
The book of Luke,
mlango wa 4
chapter 4, verse 1 to 11.
mstari wa kwanza mpaka wa 11. Utasoma mwenyewe nyumbani kwako.
You read yourself at home.
Kitabu cha Ufunuo na Waefeso ndio ninaomba tusome.
I want you to read the book of Ephesians and Revelation.
Waefeso 6:17.
Waefeso 6:17 Biblia inasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Asante. Ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho. Alafu Ufunuo 19 mstari wa 13 na wa 15. Kumbuka, pokea chepeo na upanga wa neno mikononi mwako. Chepeo kwa ajili ya kichwa chako, upanga mkononi mwako. 19, 13.
Ufunuo 19:13 hadi 15 Biblia inasema, naye amevikwa vazi lililochovya chovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni.
Hiyo hiyo. Naye amevikwa vazi Na hilo vazi limechovywa kwenye damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
And this cloth, which is dyed in blood, and his name is called the Word of God.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Umevaa chepeo kichwani.
You have a helmet on your head.
Chepeo kichwani.
A helmet on your head.
Element ya wokovu kichwani, kwa ajili ya kutunza mawazo yako,
A helmet of salvation. For to store your thoughts,
Yes.
hisia zako, maamuzi yako yasivamiwe na adui.
your feelings, your decisions, for it to be invaded by the enemy.
Na hayo maamuzi yako, mawazo yako, nia yako imefichwa ndani ya element ya neno la Mungu.
And your thoughts are hidden through
Amen.
Shetani hata aje kwa namna gani
the helmet of God.
Mm.
hawezi kurubuni mfumo wa ufahamu wako.
When the devil comes, it's not going to
Yes.
Kwa nini umevalishwa?
destroy the system because you have a helmet.
Ili kumpinga adui.
For it to go against,
Huwezi kumpinga adui kwa lugha ya mama yako, lakini unaweza kumpinga adui
you are able
Yes.
unapokuwa umelinda mfumo wa ufahamu wako kwa
to go against the devil when you've stored the
Hallelujah.
neno la Mungu
system of
Mm.
tu.
by using the word of God.
Amen.
Huwezi kumrubuni adui, ila unaweza kumweza adui unapotunza
Mm. Yes.
But you are able to defeat the devil.
ufahamu wako, mfumo wa ufahamu wako kwa neno la Mungu peke yake.
Hallelujah. Yes.
Amen.
Amen.
Na anasema kwenye kitabu cha Waefeso,
And it says in the book of Ephesians,
shika upanga mkononi mwako.
hold the sword in your hand.
Mfumo wa ufahamu wako ukiwa shwari, mkono wako una ujasiri wa kupiga kila
The system of mindset. Your hand is confident.
Yes.
kinachoinuka mbele yako, kwa sababu
Defeat that anything in front of
Hallelujah.
mfumo wa ufahamu unakuonyesha huyu ni adui.
you. Because the mindset, it shows that this is the enemy.
Mm.
Hapa pingana naye,
Yes.
Go against him.
lakini usipingane naye kwa lugha yenu, pingana naye kwa neno la Kristo.
And don't go against the word. Go against him using the word
Hallelujah.
Haleluya.
of the word.
Amen.
Unaweza ukakumbuka wakati Yesu akiwa nyikani
You remember when God was,
Mm.
alimshinda Mr. Ibilisi kwa neno.
he defeated the devil by the word.
Amen.
Hakumshinda kwa maombi ya siku 40.
He did not defeat the devil by the
Mm-mm.
Alitoka kwenye maombi ya siku 40,
prayers of 40 days,
Yes.
lakini jamaa alimgoja chini.
but he waited for him there.
Ndio.
Naongea?
I'm speaking.
Amen.
He did not defeat by the
Hakumshinda kwa maombi ya siku 40.
Mm.
prayers of 40 days.
Kumbuka alikuwa na njaa.
Remember, he was hungry.
Ni kweli ametoka mlimani, lakini mfumo wa ufahamu wake ulikuwa very active kwenye neno la Mungu.
He was hungry, came from the mountain. But his mindset, it was very active in the word of God.
Hallelujah.
Alichoweza alimwambia imeandikwa,
What he said, it was written.
Yes.
na kilichoandikwa hakifutiki,
And what is written is not going
Mm.
na kilichoandikwa wewe sio uliandika, aliyeandika ameshaandika na amemaliza.
to be erased. And what is written, the one who wrote
Mm.
Na kwa sababu hiyo shetani alinyosha mikono akaondoka.
has written, and the devil went
Ndivyo
Hallelujah.
away.
anavyokutaka na wewe, mfumo wa ufahamu wako
And that's how he wants to mindset
Mm.
ushikiliwe na neno la Mungu,
should be held by
Amen.
lakini mkononi uwe na upanga wa neno la Mungu.
the word of God. But in your hand, you should have the sword of the
Alafu
Hallelujah.
word of God.
anasema hivi,
Mm.
And he said that in the word, you should have a cloth which is dipped
mwilini uwe na vazi lililochovywa kwenye damu ya Yesu,
Damu ya Yesu. Yes.
in the blood of Jesus.
na hilo vazi
Mm.
And the cloth is called the Word of God.
linaitwa neno la Mungu. Oh, haleluya!
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Hilo vazi linaitwa neno la Mungu.
That cloth is called the Word of God.
Lina uwezo wa kukusaidia kushinda, lina uwezo wa kukufanya uwe mkuu,
It has the ability to make you win. It has the
Amen.
lina uwezo wa kukuchanusha jangwani, kwa
ability to make you mighty. It has the
Hallelujah.
sababu umechovywa kwenye damu ya Yesu.
ability to make you blossom in the desert because you died in the blood of Jesus.
Amen.
Watu wa Mungu, tunaitumiaga damu ya Yesu
Son of God, do use the blood of God,
na tunaitumia sana.
and you use it a lot.
Peleka damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu.
Send the blood of Jesus. Send the blood of Jesus.
Vyote tunavifanya,
Yes.
You do other things.
lakini kama hapa mfumo umekosewa,
Mm.
And if the mindset, it's water like other kind of water, and it's called the blood of Jesus.
hiyo damu ya Yesu ni maji kama yalivyo maji mengine, japokuwa inaitwa damu ya Yesu. Kinachofanya damu ya Yesu iwe na nguvu,
What makes the blood
Yes.
mfumo wa ufahamu kutokuharibika
of Jesus to have power? It's the mindset not being destroyed,
Hallelujah.
ulioshikiliwa na neno la Mungu ndio
which is held by the word of God.
Hallelujah.
unakupa ujasiri na nguvu ya kutumia damu ya Yesu, kwa sababu unajua hapa panatakiwa damu ya Yesu,
It gives you the confidence and the power to use the blood of Jesus because you know here is supposed
Yes.
lakini hapa panatakiwa neno kama upanga ili kuzima mishale ya adui.
to use the blood of Jesus. Here is supposed the word of God
Hallelujah.
Hapa panatakiwa niseme
so as to stop the arrows from the enemy. I'm
Yes.
jambo na jambo linatokea, kwa
supposed to speak something.
Amen.
sababu hiyo nguvu inakaa ndani yako.
Something happens because of the power stays inside you.
Hallelujah.
Haleluya,
Praise the Lord.
Amen.
haleluya kanisa.
Amen.
Ndio maana tunasemaga siku zote,
That's why we say that always.
Mm.
nani ashike neno lako asiuone mkono wa Bwana?
Neno lake